Je, ni mara ngapi umewahi kuona wanyama wa majini kama vile kiboko wakihusiana na binadamu? Taswira hiyo imejitokeza katika eneo la Garissa katika mpaka wa Kenya na Somalia. Hamza Yussuf alishuhudia vitimbi hivi vya majini.
Saa 5 juu ya alama niliwasili tarafa ya Hulugho, mpaka wa Kenya na Somalia, na moja kwa moja nilifuliza hadi maeneo haya yenye maji kuthibitisha madai niliyojulishwa kwa mtandao wa Facebook na ni ya ukweli. Kwa zaidi ya miaka 30 maji haya yamekuwa tegemeo la wafugaji pamoja na binadamu, si wanaoishi kijijini, vitongojini na hata mji wa Kulbiyow, taifa la Somalia.
Wakati wa ukame na wakati ambao inanyesha ni pamoja tu, hakuna tofauti. Hii ndio tunachota ya kuoga, ya kukunywa, ya kupigilia, yote ni hayo vile unaona.
Wanaita Baldos Ade kwa jina la Kisomali linalomaanisha mabwawa cheupe. Kinaya kikuu ni kwamba maji haya yamesababisha madhara mengi kwa wakazi wa Hulugho. Kuna madai ya magonjwa haya kusababishwa na wanyama wa majini.
Hii kitu ni sasa hapa ndani na imekaa sana muda, si ati leo ama jana. 16 years ilikuwa ndani hii kiboko.
Kilichonishangaza ni jinsi watoto hawa wanavyohatarisha maisha kwa kutia mzaha, wengine wakichota maji bila uoga. Katika hospitali ya pekee wahudumu wamekuwa mbioni saa zote kukabili madhara tofauti.
The water-related cases, hematobium, we found 4 cases only for today. And for last month, according to my report, we had 49 cases of Schistosoma hematobium.
Nidaamkeeda jiradeeda ku imaado ilmaheeda
Mama Ebla ni mjamzito na ni wakati huu anafaa kuwa mwangalifu, lakini kwa sababu ya ukosefu wa maji imelazimu kutumia maji haya machafu ngalabu kusitiri maisha.
wasaqteeda iyo wixii idilba aan ilaa kuma.
Najua maji ni machafu na si ajabu kumpoteza mtoto kwa sababu ni kawaida wamama kuomboleza kila mara.
Waxaana weli kala goynin ayagu ma noolaani qulqula isbitaalka la geyni, markasta isbitaalka la geyni.
Matumaini yangu iko mkononi mwa Mungu.
Hase ahaatee caafimaadka waxaa ka mid ah.
Water is devolved. It is the county government to do what they ought to do. It is no longer the business of central government. Then let them take responsibility.
Kwa njia ya simu, Wizara ya Maji katika kaunti ya Garissa nasema maji hayo yametibiwa, jambo ambalo wahudumu wa hospitali hii wanalitia shaka.
They can do something about it, and also they can improve the condition of the water, maybe provide good water, clean water to the society. That can help.
Ingawa hakuna hali ya dharura kwa sasa, lakini ifahamike kwamba kuna makubwa ya kuzingatiwa. Walalamikia wizara husika, lakini bado wanasubiri kupata majibu ya kupata maji safi. Hamza Yussuf, KTN Leo, Hulugho, mpaka wa Kenya na Somalia.